Annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathuru fil amwali wal aulad kamathali alghaythi a'jaba alkuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah anasema fahamuni, hayakuwa haya maisha ya ulimwengu isipokuwa ni maisha ya mchezo na upuuzi tu. Watafakhurun bainakum, kwa sababu ni maisha ya mchezo na maisha ya upuuzi kwa mtu kujifakharisha, ima kutokana na mali au watoto. Hayakuwa haya maisha ya ulimwengu illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema lan tazula qadama al-abdi yawma al-qiyama hata yusala an arba'ati al-khisal, halitonyanyuliwa guu la mtu yoyote siku ya Kiyama mpaka kwanza ataulizwa mambo manne: an umrihi fima afna, umri umeutumiaje? Wa an shababika fima ablah, ujana wako umeutumia vipi? Wa an mali min aina iktasaba fima anfaqa, mali yako umeitumia vipi, umeichuma vipi na ukaitumia vipi? Wa an ilmi madha amila bihi, elimu yako umeitumia vipi? Unavyoona yule ambaye ulikuwa naye, mnaswali naye, mnatembea naye, mnazunguka naye, mnacheka naye, mnafurahi naye, mnaondoka kwenye harakati mbalimbali, pengine anaondoka anaaga katika huu ulimwengu. Bila shaka kwa mtu ambaye aliyekuwa madhubuti, lazima moyo wake uwe wenye kushtuka. Haya yote ndugu zangu katika imani ni kuonyesha kwamba rasilimali pekee aliyoturuzuku Allah tabaraka wa taala ni pumzi yangu na yako. Tusidanganywe na maisha ya ulimwengu. Lau asha alfu au alfaini fala budda min yaumi yasiru ila alqabr. Hata ukijaliwa na Allah ukaishi miaka 1000 2000, lakini wallahi kumbuka, ipo siku utaingia ndani ya mwanandani. Ewe mtume wa Allah, nani katika watu aliyekuwa bora? Ni yule ambaye Allah kampa umri uliokuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mema mbele ya Allah. Wa ayu nasa shar, nani katika watu mwenye shari? Qala man tala umru, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, wa saa amaluhu, matendo yake yakawa mabaya. Wangapi wanaondoka kabla hawajafikia hata miaka 20, miaka 30? Wangapi wamekatika kila siku? Umri uliokuwa nao wewe haina maana kwamba wewe ni mjanja, hapana hata kidogo. Au una akili, hapana hata kidogo. Au una ushujaa, hapana hata kidogo. Ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekupa umri kidogo kwa makusudio. Je, utarejea kwake au utaendelea kumkufuru Allah? Nafasi yako uliopewa ya umri, itumie neema hiyo kabla hujafikia mahala ukakosa wakati wa kuutumikia umri wako. Jipinde ewe kijana kufanya matendo yaliyokuwa mema mbele ya Allah kabla utu uzima haujakukuta. Kuna matendo unaweza ukayafanya ukiwa na nguvu, ukifikia wakati wa utu uzima huwezi ukayafanya yale. Hii dunia hii iwe katika marhala kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, taulizwa kwa umri wetu alotupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.